Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ama baad, darsa yetu ya aya ya leo. Aya ya leo ni katika surati Nisa aya ya 58. Aya inasoma hivi: A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil-'adl inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih inna Allaha kana sami'an basira. Aya inasoma: Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil-'adl inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih inna Allaha kana sami'an basira. Aya hii aya imeteremka katika Makka, siku ya kutekwa Makka. Aya hii ni aya ya pekee iliyoteremka ndani ya Kaaba wakati wa mwaka 8 Hijri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja na jeshi la watu 10,000 wakaiteka Makka, ikabidi mlango ukafunguliwe wa Kaaba ndani kwa ajili ya kuvunja vunja masanamu. Na ilivyo ni kwamba ufunguo wa Kaaba uko katika kabila Bani Najjar, na mwenye kushika funguo anaitwa huyu mushrik, alikuwa hajaslimu bado, jina lake Uthman ibn Talha katika Bani Abdiddar, ambao hawa ndio walikuwa na jukumu la sadanatul Kaaba, kuchukua jukumu la kusafisha na kuzuia funguo kwao. Na kina Al-Abbas ami yake Mtume, wao walikuwa katika majukumu ya kuwapa watu maji, siqaya. Na ilipokuwa wanahitajia ufunguo kwa ajili ya kuingia ndani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Saidina Ali akachukua ufunguo kwa Uthman ibn Talha. Yeye alikwenda zake nyumbani akajifungia mlango akapanda juu kwake. Alipofika Saidina Ali akamwambia Uthman ibn Talha, tunataka ufunguo. Rasul sallallahu alaihi wasallam amenituma ufunguo. Akasema kwamba nakanusha kwamba hamjui Mtume, hajaslimu sio. Anasema law alimtu annahu Rasulullah lam amnahu almiftah, ningelijua kama yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu wala nisingelimnyima kumpa ufunguo. Akamkunja kunja kwa nguvu, akamnyang'anya ufunguo, akapeleka ufunguo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafungua wakasafisha Kaaba. Sasa wakati wameshamaliza kazi zao, Al-Abbas na Saidina Ali walikuwa wanamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuachie sisi funguo, tuwe sisi ndio wanaoshughulikia mambo ya siqayatul haji, kuwapa watu maji, na kadhalika sadanatul Kaaba, yani kuhifadhi na kusafisha na kukamata funguo, yani tuchukue sisi jukumu hili. Wakati wanasema hivyo, ndio kashuka aya hii ndani ya Kaaba. Siku yote ukiulizwa aya gani ya pekee yake iliyoshuka ndani ya Kaaba, utasoma aya hii: Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil-'adl, ila akhir aya. Maana aya hii, inna Allaha ya'murukum, hakika Allah anakuamrisheni. Inna Allaha ya'murukum, hakika Allah anakuamrisheni, an tuaddu al-amanati ila ahliha, mzirejeshe amana kwa wenyewe. Yani hiyo sasa ishakuwa amana, ufunguo warejeshe wenyewe Bani Abdiddar, kamrejeshe mwenyewe Uthman ibn Talha, hata ikiwa mushrik, Naam, hata ikiwa mushriki. Hebu imagine wewe kama leo msikiti watakwenda kusali na mwenye shika ufunguo ni mushrik moja, si Muislamu, kakaa na ufunguo, itakuwa hali gani? Aje kila mara mkamkere, tupe funguo, nje chukua funguo, tupe funguo, nje chukua funguo. Kuna hikma kubwa, mafunzo makubwa katika aya hii tunapata sisi hapa. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, Allah anakuamrisheni mrejeshe amana kwa wenyewe. Naam, ni jambo kubwa sana. Halafu hapo hapo baadaye aya inasema nini? Wa idha hakamtum baina nnasi an tahkumu bil adl, na mnapohukumu baina watu mhukumu kwa uadilifu. Kurejesha amana, kuhukumu kwa uadilifu, mambo mawili mazito sana yamepewa kipaumbele katika dini yetu. Naam, inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih, hakika Allah ni'ma hapa ni neema kubwa hii, ametufadhilisha kwa kutufahamisha jambo hili, kwa kutupa nasaha hii. Ni'ma ya'idhukum bih, hakika Allah anatupa mawaidha yaliokuwa mazuri sana. Inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih, inna Allaha kana samian basira, hakika Allah ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Saidina Ali alipoambiwa rejesha funguo na ukamtake radhi, kama ulivyochukua kwa ukali, kwa sababu nimekutuma mimi, umemwacha huyu Uthman ibn Talha katika masikitiko na shingo pande. Akamwambia, ya Ali, mpelekee ufunguo na mtake radhi. Alipokwenda Saidina Ali akamwambia na kumpa funguo zake, kurejesha na kumtaka radhi. Uthman ibn Talha anamwambia, akarahta wa adhaita thumma jita tarfuq, umenikirihisha na kuniudhi na kutaka tayari kunipiga, sasa hivi unakuja kuleta maneno ya upole na kutaka radhi. Saidina Ali kwa shingo upande na kumweleza, anaambia, ya Uthman ibn Talha, laqad anzala Allahu ta'ala fi sha'anika aya, Allah ameshusha aya kwa ajili yako. Laqad anzala Allah ta'ala fi sha'nika Qur'anan, amekushushia Qur'ani itakayosoma mpaka kiyamu saa. Akamsomea aya, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum baina an-nasi an tahkumu bil-'adl. Aliposikia haya maneno haya, pale pale moyo wake ukalainika Uthman ibn Talha, na kusema kwamba aya imeshuka na mimi mushrik kwa ajili yangu. Huu ndio uadilifu. Naam. Basi pale pale akatoa shahada na kusilimu. Hivi ndivyo kisa cha hii aya ilivyoshuka na maana yake. Panapokuwa katika jamii kuna uadilifu unatendeka, hakutokuwa na ugomvi wala watu kutofautiana, kwa sababu jamii yote watafurahi, watakuwa katika utulivu, kwa sababu anajua kila mmoja kwamba linapotokezea jambo, uadilifu utachukua kazi, utafanya kazi yake kurejesha haki za watu. Kwa hivyo watu watakuwa wanakaa kwa salama na amani, na hakuna yote atakayekuwa na ujanja au uhodari wa kutaka kumdhulumu mwenziwe. Uadilifu ni jambo lenye kusababisha amani katika nchi. Na hii aya hii Mwenyezi Mungu anatueleza kwa amri, inna Allaha ya'murukum, kwamba mrejeshe amana za watu, kila mmoja ajue nini amana cha mwenziwe, hata ikiwa dhidi ya mtu wake wa karibu. Naam, inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, rejesheni amana za watu kwa wenyewe. Na mnapohukumu, hata ikiwa babako, ikiwa ndugu yako, ikiwa mtu wako wa karibu, wa idha hakamtum baina nasi an tahkumu bil adl, hukumuni Kwa sawa sawa, kwa uadilifu, bila kuoneana. Na hii ndiyo mawaidha ya Mwenyezi Mungu yaliokuwa mazuri kabisa. Inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih inna Allaha kana samian basira. Mwenyezi Mungu anasikia yote, anayaona yote. Kwa hivyo utachokitenda wewe, weka mbele yako kwamba amana na uadilifu iwe vitu vya mwanzo kabisa kutekelezwa, kwa sababu kesho utakuja kuulizwa kwa chochote unachokifanya. Hata Saidina Ali akimwambia mwanawe, akaambia kile unachokihukumu hakikisha kwamba unahukumu vilivyo, kwa sababu ujue kile unachokihukumu Allah atakuuliza kesho. Naam, hivyo ndivyo ilivyo hasa, ndio uadilifu wenyewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa al-adl. Kwa hivyo aya hii ya 58 katika mafunzo tunayopata ni kwamba amana na uadilifu ni katika neema kubwa sana, neema ambayo Uislamu unatufunza na unatuhimiza kwa amri ya Mwenyezi Mungu kwamba tutekeleze haya ili jamii iishi kwa raha mustarehe, waishi kwa mapenzi na furaha na amani, ili watu waone kwamba maisha ni mazuri, maisha yasiokuwa na hofu wala dhulma au nyang'anyi. Hadha wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.